Bwana, sio habari nzuri kwa sisi mashabiki wa Simba, kwa sababu moja kati ya wachezaji ambao wana heshima kubwa mno katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya wachezaji ambao wana heshima kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania ni Mohamed Hussein Zimbwe.
Ndio.
Kuashiria viashirio hivi vya kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba sio jambo la kutufurahisha, kwa sababu ameshafanya mambo mengi makubwa ndani ya Simba, ameshatengeneza heshima mbalimbali ndani ya Simba, ameshakuwa kiongozi ya wa wenzake ndani ya Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi limetuumiza na linaendelea kutuumiza. Lakini kinachotuumiza zaidi na kutufikirisha sisi wana Simba ni namna ambavyo timu ambayo inazungumzwa kwamba anakwenda.
Timu ambayo mnazungumza.
Kaka, hakuna kitu kibaya kama adui yako umpe silaha wewe mwenyewe ya kukuangamiza.
Ndio.
Timu ambayo anakwenda ni mahasimu wakubwa wa sisi Simba Sports Club.
Ndio.
Nazungumzia Young Africans. Na Young Africans kuna muda sio kwamba wanawataka hawa wachezaji wa Simba kwamba wana uhitaji nao.
Ndio.
Kuna muda hawa Young Africans wanawataka wachezaji ambao wanatokea Simba Sports kwa sababu ya kuikomoa Simba, kuwakomoa viongozi wa Simba, lakini pia kuwakomoa mashabiki wa Simba Sports.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi limetuumiza kwa sababu ni mchezaji ambaye kwenye timu yetu ni tegemezi, ni mchezaji ambaye ameshafanya makubwa kwenye timu yetu. Kwa jambo hili sisi limetuuma mno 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 mno. Na ikitokea kaenda Yanga, kaka, ni maumivu. Utakuwa ni mwaka wa tatu wa maumivu ambao Young Africans wanatupa, ambapo mwaka wa kwanza walituumiza kwa Jonas Mkude ambaye alikuwa ameitumikia ndani Simba Sports kwa zaidi ya miaka 12.
Okay. Ndio.
Young 13. Okay, wakamchukua Jonas Mkude. Tuliumia sana wana Simba, lakini tulijikaza. Kwa mara ya pili walikuja kumchukua mchezaji ambaye alikuwa kipenzi cha wana Simba, Clatous Chota Chama.
Ndio.
Yule mchezaji tuliumia mno mno mno. Sasa huyu mtoto wa nyumbani, kapteni, kiongozi wa Simba ambao unakwenda kumchukua sasa hivi, kaka, hii inaenda kutuumiza na tunaumia kaka. Mimi naomba,
Ndio.
nilikuwa naomba kaka, hata niwe baada ya ile kuangalia ile bio kwenye peji yake, nilikuwa naomba hata iwe ndoto kaka, niwe naota, kwa sababu Mohamed Hussein wana Simba tunampenda.
Naam.
Mmoja kati ya wachezaji ambao wana uchungu na Simba kutoka moyoni ni Mohamed Hussein. Kama unakumbuka ile tuhuma ya Simba wakati tunafungwa mabao 5-1 na Young Africans, mmoja kati ya wachezaji ambao kwa wanamwaga machozi wanalia kwenye benchi yale magoli yalivyokuwa akiingia ni Mohamed Hussein, mchezaji ambaye ana mapenzi na timu kwelikweli. Kuna muda
Ndio.
hawa wachezaji japokuwa ni mashabiki, unajua mtu kama Mohamed Hussein ni shabiki wa Simba, japokuwa anachezea Simba, shabiki wa Simba, tofauti na Mohamed na Jonas na Mkude. Mkude alikuwa anaichezea Simba lakini alikuwa ni shabiki wa Young Africans.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu ana mapenzi na Simba Zimbwe, lakini kwa namna ambavyo viongozi wanamtreat au wanawatreat wachezaji wao, yale mapenzi na timu yanatoka.
Ndio. Ufuatiliaji mdogo.
Ufuatiliaji mdogo. Ndio maana mimi kazi kunalia na uongozi wa Simba. Hawa wachezaji yale mapenzi yanatoka. Sasa kama Mohamed Hussein sasa hivi anaenda Yanga. Anaenda Yanga kaka.
Engineer.
Na kwa taarifa ambayo nimesikia, mshahara ambao amewekewa ni mara mbili aliokuwa analipwa Simba. Simba alikuwa analipwa zaidi ya milioni 15 Mohamed Hussein.
Ndio.
Sasa fika kama anaenda kulipwa mara mbili yake na kuchukua milioni 30 au kwenye 28 29. Sasa huyo mtu kwa namna hiyo, kwa nini asione Yanga bora?
Bora timu.
Lazima ataona Yanga bora. Hili kaka ni tatizo. Simba sisi tunakwama wapi? Tumekosea wapi?
Mohamed nani kashasema jana Mo. Hela anatoa.
Moja na akasema, na kuna taarifa za ndani mimi nimezisikia, nimeambiwa.
Ndio.
Kaka, sitamtaja huyo mtu, lakini ni mtu ambaye si nikwambiaje,
Ndio.
Pesa zinatoka bonus, lakini zinapita kwenye mikono ya viongozi wa Simba ambao hawana mapenzi na timu yetu.
Hao wanaopigwa kelele.
Pesa zinatoka lakini zinapita kwenye mikono ya viongozi wenye tamaa na timu yetu.
Kuna viongozi wana tamaa.
Bonus za wachezaji, posho hizi za wachezaji, mshahara milioni 15 unapewa milioni 12.
Ndio.
Hayo tunayajua, tunawafimbia macho tu, tunayajua. Tukizungumza, tukiwalaumu, wanatuona sisi wazungumzaji wabaya.
Ndio.
Sisi tukizungumza wanatuona sisi wabaya. Wanataka wao kila siku Simba ikiwa inakosea gunia la takabovu tuwatupie wachezaji. Lakini nakwambia kaka, Simba shida kubwa ni uongozi, na inatakiwa ibadilike katika mfumo wake wa uongozi. Simba ndiyo tatizo. Bila kubadilika viongozi wa Simba, tutaendelea kuwa vibaraka kwenye ligi na michuano ya kimataifa ya kuwasindikiza wenzetu, kuwasindikiza Young Africans na kuwasindikiza vilabu vingine kimataifa.
Okay.
Uongozi wetu una tamaa, uongozi wetu hauna ufuatiliaji. Na ndio maana mimi kila siku namsifia Engineer Hersi, rais wa Young Africans, kwa sababu ni kiongozi ambaye anatambua anachokifanya.
Engineer Hersi.
Na uongozi bora wa Engineer Hersi amewaambukiza na watu wengine ndani ya Yanga. Hata leo hii engineer aondoke Yanga, kiongozi anayekuja na Yanga akishika ile nafasi, basi atafuta njia zile zile. Ameambukiza ile spirit Ya upambanaji.
ya upambanaji.
Lakini Simba leo hii kaka, kuna muda nawaza Simba inaniuma, inaniumiza.
Ndio.
Unaweza ukamsikiliza kiongozi wa Simba muda mwingine akiwa anaongea ukaona kama mpigaji. Jana nilikuwa naona Mo Dewji anazungumza. Ni rais wa Simba, mwekezaji wa Simba, lakini kuna wana Simba wengine walikuwa wanamuona kama mbabaishaji. Japokuwa kuna vitu kaviongea vya msingi.
Ndio.
Lakini kuna watu wanaona wewe mbabaishaji tu, hamna tajiri hapo. Kaka, kuna wachezaji wengi wanataka kuondoka Simba sasa hivi.
Kuna wachezaji
wengi wanataka kuondoka Simba.
Sio Mohamed tu.
Sio Mohamed Hussein. Wengi mno wanataka kuondoka Simba kwa sababu hayo yanaendelea.